Assalamu alaikum again, wapenzi watazamaji wetu, tumerudi kama tulivyokubaliana na tunaendelea mambo yalipokuwa tumeacha. Now, wakati anasema maneno haya ya kusikitisha, maneno ya huzuni sana, atamani engekufa, atamani engekuwa amekufa kuliko yeye kuwa sinema wa kisa kikubwa kama hiki. Sasa mazingara ya Mariam mengi yamekuja, mivituko, miujiza. Yeye kuongea na malaika ni miujiza, kazi walizomwambia atapambana nazo ni miujiza mitupu. Sasa muujiza wengine watokezea hapa. Fanadaha min tahtiha, mtoto Isa amezaliwa sasa. Isa mtoto aanza kuzaliwa. Fanadaha, akamwita mamake, min tahtiha, pale chini alipokuwepo Nabii Isa. Alla tahzani, mamangu please, tafadhali usiwe na huzuni. Qad jaala rabbuki tahtaki sariya, twajua wahitaji maji ni kitu muhimu sana, usijali, Mwenyezi Mungu tayari ashakuwekea kibirika cha maji chini yako hapa hapa ulipo. Haitaki kwenda kufuatwa maji wala hayataki debe kwenda kuyachukua. Mwenyezi Mungu akwambia qad jaala rabbuki tahtaki sariya, Mwenyezi Mungu amejalia hapa chini ya ardhi, chini hapa ulipo, Mwenyezi Mungu amejalia kidimbwi cha maji. Wahuzi ilaiki bijidhi'i nakhla, mama una njaa najua. Huzi ilaiki bijidhi'i nakhlati, tingisha. Palikuwa Mariam alizaa chini ya mtende, mwanawe chini yuwamwambia wahuzi ilaiki bijidhi'i nakhla, enuka mama utingishe kigogo cha mtende, usiwe mlegevu, kuwa na nishati, kuwa na, amwambie usiwe na huzuni. Sasa kuna miujiza ya kwamba Isa ameanza kusema na aanza zaliwa. Kadhalika Isa ameanza kumwambia mamake, tingisha kigogo cha mtende. Mwanamke, mtoto wa kike, wacha kutingisha, hata kutingisha ule mti wa mbaazi ndio wenye kigogo kidogo chembamba. Mzazi atafanya vipi? Lakini mama, Mungu amekupa nguvu, enuka uzitumie. Wahuzi ilaiki bijidhi'i nakhla, enuka utingishe kigogo cha mtende. Tusaqit alaiki rutaban jania, zitakufikia, zitaanguka, zitaanguka hapa mama, tende zilizo freshi kabisa. Umuhimu wa mzazi na tende watazungumza madaktari, lakini Nabii Isa aendelea kumwambia mamake, fakuli washrabi, mam, kula kunywa maji uliyoteremshiwa, waqarri ainan, kuwa na furaha, tuliza macho yako mama, usitokwe na machozi, usiwe na wasiwasi. Lakini fa imma tarayinna min albashari ahada, najua dhiki ulionayo mama, ushanizaa. Najua dhiki ulionayo ni maji umepewa. Najua dhiki ulionayo mama ni chakula umeambiwa na kitashuka. Unaambiwa tingisha mtende utateremsha hizi tende. Lakini tabu ambayo mimi najua mama unayo ni kuonana na watu. Watu hawatakuacha, watu watakuuliza, watu watataka kujua, watu watataka kuelezwa, watadimandi kwamba lazima wajue. Kuna udaku wa watu umejaa ulimwenguni, tangu siku hizo walikuwa wapatikana. Fa imma tarainna min albashari ahada, Huenda ukamwona mtu yoyote yule utakayemwona, faquli, mwambie mapema kabla hajauliza. Faquli, hii ni Qur'ani, mwambie mapema, inni nadhartu lirrahmani sauma, leo mimi nimejilazimisha kushinda na saumu. Kuna saumu kutokula, lakini Maryam alikuwa na saumu tofauti hapa. Inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nimejilazimisha kumfungia Mwenyezi Mungu leo. Falan ukallima alyawma insiya, hii ndiyo saumu aliyokuwa ameipanga. Falan ukallima alyawma insiya, sitasema na mtu yoyote, sitaki kuzungumza na mtu. Waandishi wa habari tafadhalini msinisongelee, sitaongea. Ikiwa kuna watu wengine wale wale, yule na huyu na nani, mimi leo siongei. Hii habari ya Maryam alipomzaa Isa, amemzaa, sisi tutathibitishiwa na Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akimpenda mtu mara nyingine ni kumpa mitihani. Kwa nini unapewa mitihani na wewe ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu atakusikia sauti yako ukiomba. Mwenyezi Mungu atakusikia sauti yako ukiwa na haja. Bila mtihani mara nyingine utakuwa bwege, ingekuwa Mary lala saizi. Lakini kwa sababu Qur'ani yatuambia kwanza ametoka mjini kwao, amekuja pahali mbali. Akifika muda wa siku zake, Mariam amepata uchungu wa kuzaa. Waulize kina mama, uchungu wa kuzaa ni rangi gani? Watakwambia. Waulize kina mama, muulize mke wako, muulize hata mamako. Mama, uliponizaa so ulisikia nini? Usikie adhabu. Mwenyezi Mungu ameweka mtihani katika mazazi, lazima kuje uchungu. Siku hizi wengi wahepa hii. Karibu na kuzaa, mtu ni mzima, hana lolote, hana chochote, ataingia hospitali. Ukiingia hospitali, fani kubwa kule nikuambia kwamba watakukosesha fahamu, wakuzalishe kwa juu, hupati uchungu wa mtoto wako, kwa sababu visu vitakavyokukata na nini, baada ya wewe ushakosa fahamu. Sasa kuna nini katika kusikia uchungu? Mara nyingi siku hizi kina mama si walezi, ni wakaaji tu na watoto wao, wengi wao ni watoto kama watoto wao. Lakini tulipokuwa katika maisha ya nyuma huko, tumewasikia sana wazazi wetu, nyanya zetu, mama zetu, anti zetu. Si neno la mtu mmoja kwamba mwanangu huyu mtoto wangu msimtolee maneno, huyu mtoto wangu tafadhali msimguse, kwa sababu uchungu wake niliousikia, wacha tu. Sasa maajabu ni haya, huyu mtoto alipokupa uchungu ulikuwa ni maumivu umepata. Huyu ndiye mtu ambaye ungemchukia ukawa hutaki hata kumwona. Mwenyezi Mungu amegeuza uchungu ulioupata kwa sababu ya kumzaa mtoto wako ndio uliororomoa mahaba ya kumpenda. Wasikia kumbeba mwenyewe, wasikia kumnyonyesha pahali patulivu, wasikia kumlaza alale yeye kabla ya wewe, wasikia ni visa chungu nzima. Mariam yalimpata na yeye amezaa nabii, lakini alimsumbua, alisikia uchungu, alibeba mimba, wakati wa kuzaa akasikia uchungu, na saa hizi mtoto wake ameanza kumrehemu mamake, ameziona taklifu, amesikia taklifu, habari alizozipitia. Inni nadhartu lirrahmani sawman, mama fa imma tarayinna min albashari ahada, huenda isikie Qurani ilivyo na ufasaha wa kutoa visa vyake. Huenda mama ukaona kuna kauli mbili, Kuna kauli huyu alikuwa ni malaika akisema na Maryam, lakini kuna baadhi ya wanavyuoni wasema ni Isa mchanga huyu mtoto aanza zaliwa, miujiza mengine hii kuwa yeye yuwampumbaza mamake, yeye yuwampa matokeo mamake. Mti utaangusha tende, mama maji yako chini ya mwili wako hapo chini, mama maji kunwa kulu fakuli washrabi, kula unwe kwa furaha, si kwa shida. Mwenyezi Mungu amejalia jangwani maji yako yamechimbwa, jangwani chakula chako kimetayarishwa kwa umakini. Nawaambia watazamaji wetu, kila mmoja ana daktari mshauri, ana daktari hivi. Kuna nini? Kwa nini Nabii Isa chakula cha kwanza alichomwambia mamake baada ya kuzaa ale ilikuwa ni tende? Sisi Ramadhani yaja tutashughulika nayo, tuna bishara zetu na habari zetu juu ya tende, lakini wewe pengine utakuwa wazitaka zaidi hizi habari, waulize madaktari wako. Nadhiri lazimisho nililoliweka leo kumwekea Mwenyezi Mungu, inni nadhartu lirrahmani sauman. Sisi twajua saumu ni kukaa na njaa wakati fulani, ni kukaa na njaa wakati mrefu utakaokuwa mpangiwa na Mwenyezi Mungu. Masaa 13, masaa hivi, masaa hivi. Maryam atufundisha saumu nyingine, inni nadhartu lirrahmani sauman, mimi nimejilazimisha kufunga, kumfungia Mwenyezi Mungu nini? Falan ukallima alyawma insiya, leo sitaki kuongea na waandishi wa habari. Habari yangu sitaisema, habari yangu musiniulize, manake sitaongea. Faatat bihi qaumaha, ikabidi sasa hakuna namna, abebe mtoto arudi nyumbani. Tahmiluhu, akiwa amembeba mwenyewe yule mtoto. Qalu, waandishi wa habari, majirani mtaani, watu mbalimbali, qalu, walimuuliza Maryam, ya Maryam, e Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, leo umeleta mambo mabaya sana, leo umeleta mambo hayajafanywa na msichana mwingine hapa. Nini? Ya ukhta Harun, wewe ni mtoto mtakatifu, ndugu yako ni Nabii Harun katika manabii waliopita katika dunia hii. Kulikuwa na Nabii Harun, ndiye mkubwa katika kizazi chao. Mdogo wake alikuwa ni Nabii Isa, mdogo wake alikuwa ni Nabii Musa, na wote hawa wakati mmoja walifanywa mitume wa Mwenyezi Mungu, na dada yao mmoja akiitwa Maryam. Kwa hivyo hawa watu watatu, Musa bin Imran kama alivyo Maryam mamake Isa binti Imran, Harun bin Imran kama alivyo mamake Isa kuwa Maryam binti Imran. Huyu Imrani huyu ni majina ya ukoo wao. Ukifuata nasaba ya Maryam, ukenda babu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, utakwishia kwa Nabii Harun. Ndio hawa jamaa wakamwambia, wewe ndugu yake Harun. Harun alikuwa nabii mtakatifu aliyekuwa mtu mwadilifu. Nini hii umefanya Maryam? Ma kana abuki mraa sauin, umemuigiza nani wewe kuzaa bila ya mume? Kwa sababu tunavyojua sisi, ma kana abuki mraa sauin, sisi twajua babako hakuwa mchafu. Jamaa wanarifaa mbali. Tungeweza kurifaa sisi kama hivi, hili janga la vijisichana na Vijibarobaro vya kushawishi shawishi wasichana, kukapatikana generation ya watoto ambao hatujui ndiyo mtihani mtamfanyia, kumsomesha mtamsomesha. Huyu mtu ambaye atarudi masomoni kama mlivyomwahidi, huyu mtu ambaye atakiwa kurudi masomoni ana mtoto mchanga, mtoto mchanga ambaye maziwa yake ni kifua cha mamake, atakaa darasani, atakaa kunyonyesha. Moja, msichana yuko masomoni, yuwatafuta ilmu ya kuweka vizuri maisha yake. Leo mampa moyo kwamba aweza kuzaa, kisha nyinyi mtamfanyia mtihani. Huyu ambaye amemtia mimba yuko wapi? Mbona hatutaki kushughulika? Ni wasichana tu watukanwa. Hivi vijibarobaro vya kupitapita vya kupitapita vya kupitapita, viji lovers hivi kufanyaje eh? Huyu msichana kweli mwamtakia kheri, atasoma huyu? Yeye amnyonyesha mtoto wake, akimaliza maziwa ya kifuani mtoto aendelea kula. Si kwamba akimaliza mtoto maziwa ya kifuani atakuwa basi mtoto hali tena, ataka kula. Ikiwa abaki skuli, atafute maziwa mbadala ya kumpa mtoto wake, yataka gharama, na aliyemtia mimba ndio ashangia mitini. Tabu moja kwa moja. Qalu ya Maryam. Lakini watu wa mji, pamoja na kwamba walimjua Maryam amezaliwa na mwanamke mtukufu mzuri, babake Maryam alikuwa mtu mzima, imamu, mwalimu. Babake Maryam alikuwa mheshimiwa katika jamii. Nao ndiyo mzee alikufa, lakini kulipigwa kura, nchi ilipiga kura. Kwa mara ya kwanza mimi kusikia nchi imepiga kura, nani atakayemlea Maryam? Hatuwezi kumwacha Maryam, ni mtoto wa mwalimu wetu, ni mtoto wa kiongozi wetu. Kumwacha tu barabarani Maryam haiwezekani. Zakaria akamwambia, nipeni mimi nitamlea huyu mtoto, kwa sababu kwangu mimi mambo ni rahisi, anti yake naye mimi ni mke wangu. Akaambiwa hapana, ma kunta ladaihim idh yakhtasimun, hukuweko Muhammad wakati watu wakiteta. Vita vya nini? Nani atakayechukua jukumu la kumlea yatima huyu? Kukapigwa kura. Sisi twajua kura ya kuwapigia viongozi, hata si viongozi, ni kupiga tu, utaliangalia mwenyewe utakalojaliwa ukishapiga. Lakini twajua twachagua watu, lakini kumbe hutokea mwanadamu akipata mwelekeo wa kisawasawa, akipata mafunzo sawasawa, mtoto wa kike, mtoto yoyote hafai kuachwa peke yake. Aweza kuwa yatima, aweza kufa mzazi mmoja akabakia mmoja. Lazima Mwenyezi Mungu amefanya hivi. Katika Qur'ani maneno ya mayatima yamejaa. Kila mmoja atalipia mtoto wake, kila mmoja asimame na jukumu la kulipia mtoto wake, kama ni skuli, kama ni chakula, kama ni kulipa nguo, kama ni kulipa makao atakayokaa, kumlipa daktari atakayemfanyia dawa. Lakini mtoto akiwa yatima hafai kupata tabu hizo. Mwenyezi Mungu amechukua jukumu hili, amewapa watu wote walioko. Watu walipiga kura mji mzima, nani atakayemlea Mariam? Pamoja na kwamba Nabii Zakaria alikuwa mheshimiwa mwenye kusikizwa, lakini walimpinga, wakaingia debeni, wakaingia debeni, idh yulquna aqlamahum, wakawa warusha voti zao. Kwa bahati nzuri, Ikaangukia kwamba amechaguliwa Zakaria na mji kumlea Mariam. Nini twafanya sisi kama haya? Yako wapi? Nini twangojea? Yako basi kulaumu tu na maneno mengi. Kwa hivi haiwezekani ya ukhta Harun, wewe ndugu yake Mtume Mtakatifu Harun, ma kana abuki mraa sauin, sitomjua babako Imran hakuwa mtu mbaya, hakuwa mtu mchafu. Wa ma kanat ummuki baghia, na mamako twamjua vizuri sana, hakuwa malaya, alikuwa mwanamke mcha Mungu. Alipochukua mimba yako amemuomba mambo chungu nzima ya kufikia Mariam. Kwa hivi wama kanat ummuki baghia. Waswahili wana maneno husema mara nyingine, sisemi maneno ya Waswahili lazima yawe ni msahafu, lakini mara nyingine huwafikiwa kwamba mwana hufuata kishogo cha nina. Mtoto anapozaliwa, mtu wa kwanza anayefuata mwendo wake ni mamake. Mtoto angalia sana mama afanya nini, mama asema nini, mama yuwala nini, hivi hivi hivi. Baba mpaka atoke kazini, lakini mama hapana. Kwa hivi unawasikia wambuji wa maneno wamwambia kwamba ma kana abuki mraa sauin, vipi utazaa wewe Mariam? Huyu mtoto umempata wapi? Babako hakuwa mtu mbaya. Nani alikufundisha mambo haya? Nani amekufundisha mambo haya? Ambapo Uislamu wasema kila kinachozaliwa, mtoto yoyote anayezaliwa anazaliwa kutaka mambo ya kheri, mambo mema, mambo mazuri, tabia ya kisawasawa. Shida illa anna abawahu, matatizo ni babake na mamake ndio wanaomtia katika sarakasi tofauti tofauti. Kwa hivi malezi hakuna, yaliyoko nkukaa nao tu watoto, endaye kupata mimba ende, endaye kutia mimba ende, endaye kupiga ngeta ende, endaye. Kisha wakati waja tutatafuta mafundi, tutatafuta mainjinia, sijui tutakwenda kuwatoa wapi, wakati tukiwa hatuwalei watoto, bali tuna mambo yalivyokuwa. Tumetoka huko juu, twaambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema habari za mitume, asema Nabii Adam alikuwa mkulima. Huyu bwana aliumbwa akatiwa peponi, yeye na mkewe, raha mustarehe. Lakini kule wakaambiwa kuna mti fulani msile. Ni maneno marefu, lakini waliula ule mti. Mtu na mkewe walikula ule mti. Walipokula ule mti wakabadilika hapo hapo, nguo zikawatoka, ikawa wakateremshwa ardhini. Nyinyi sasa shukeni chini. Waliposhuka chini, Adamu angoja atemwe chakula. Kule peponi aliambiwa, kula wewe na mke wako utakacho, utakacho. Akija kishtuka, yuko kwenye ardhi kavu, hakuna chakula. Sasa nini? Malaika waambia lima, sasa kazi yako chakula sasa utakijua kinapotoka. Akawa mkulima. Tumekuja tukipata mtume katika wajukuu wa Nabii Adam alikuja Nabii Nuh. Waandishi wa habari za mitume wasema huyu ndiye mtume wa kwanza aliyetumwa kwa watu. Nabii Adam hakuwa na watu, alikuwa ni nabii na familia yake tu. So tuambiwa huyu bwana alikuwa najjar, alikuwa fundi saramala. Nabii Nuh alayhi salatu, amani ya Mwenyezi Mungu imfikie na heshima, alikuwa fundi saramala.
Twenda vizuri. Akaja Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim kana banna, alikuwa mjengaji majumba, na tumeona katika kila pahali akifuatana na mtoto wake. Alipoambiwa kuijenga ile Alkaba, tuambiwa alijenga akiwa na mtoto wake, wajenga pamoja. Basi ukifuata katika mila zilizopita, hakuna kazi itakayokuwa nyumbani mtoto ajaye asirithi. Huyu anakuwa ni mjengaji kwa sababu kazi ya mzee, huyu amekuwa ni mchimbaji, ni mkulima kwa sababu basi, na mambo mengi. Lakini habari iliyoko hapa, Mariam amezungukwa na waandishi wa habari, amezungukwa na watu mbalimbali mbali. Ya ukhta Haruna, ewe mtoto binti ndugu yake Harun, ma kana abuki mraa sawi. Nalisugua hili kwa sababu nataka liingie katika mawazo ya mwanadamu alivyo mkosefu katika wakati wa malezi ya kisasa. Ma kana abuki mraa sauin, mama babako hakuwa mtu muovu. Wa ma kanat ummuki baghia, wala mamako hakuwa malaya. We unyapatapi haya ya kutuzukia, umpotea hapa tukuone siku nyingi, untuzukia na katoto. Kwa hivi utatujibu. Fa asharat ilaihi, kwa kuwa Mariam anjilazimisha hataongea na mtu, akawaonesha watu mtoto wake, akamwambia muulize, kama yani muulizeni huyu, muulizeni huyu. Haya, ataulizwa nini? Atajibu nini? Tuonane tena. Asalamu alaikum.